Ukifurahi sana piga smile.
Wakazi wa Nakuru walijitokeza kwa wingi katika maeneo bunge ya Bahati na Molo kueleza matakwa yao kuhusu nyumba za bei nafuu. Wanabodaboda kupitia wasimamizi wao wamesema kuwa hawana uwezo wa kuzinunua nyumba hizo, ila wakikubaliwa kulipa kupitia vyama vyao vya ushirika, ndoto zao za kumiliki nyumba zitatimia.
Ndio tuwa tunaomba kama government wanaweza kubali kuweka sheria na mikakati ambayo itatuwezesha kulipa through SACCOS ambazo wamezoea kuisave. Maana pia wana imani na SACCOS kuliko huu mpango zaidi. Kwa hivyo wakisave kwa SACCO wana imani ile SACCO itawasaidia kupata kile wanachohitaji.
Na walikumbusha kuhusu ahadi ya Rais Ruto wakati wa kampeni.
Ruto alijiita hasora, sisi ndio hasora zaidi. Kwa hivyo tutatambua kwamba anatambua hasora. Hata wakati wa siasa alikuwa anasema yeye ataunda hii government na wanabodaboda, mama mboga.
Kina mama mboga nao wanapendekeza wakubaliwe walipe kidogo kidogo huku wakiishi katika nyumba, lakini wasitakiwe kulipa rubuni.
Saa zingine ule mama ameuza sana, ameuza kama 500 kwa siku, 600, 300.
Ya thamani yake ni milioni 1. Deposit ambayo inahitajika pale ni 10%.
Sasa ukiongezea hiyo mama, huo mama ametegemewa kwake kwa nyumba, hiyo pesa kitambo itoshe ya kulipia hiyo nyumba inakuwa ni gharama.
10%. Utawasilisha ombi lako au application na
Baadhi ya viongozi walikuwepo wakiwemo wabunge wa Bahati na Molo, Irene Njoki na Kimani Kuria, wamesema kuwa kuna haja ya matakwa ya wananchi hasa ya wale wa mapato ya chini kuzingatiwa.
Mimi kama mjumbe wao nimeona nitachukua initiative ya kuita groups. Kama sasa ni wanabodaboda, niwaite niwaambie the way they will be able to benefit either through their sacco. Kama ni kina mama wa soko, niwaambie lazima kuna hii social fund ili waweze ku benefit hivyo. Hiyo ndio maoni yangu nimeona ili hawa watu waweze kushika vizuri.
There is also an interesting element of use of SACCOS kwa wakati wa implementation ya hizi project so that because people like boda bodas, people have a SACCO, so wa contribute through SACCO ili the burden ya hiyo 10% iweze kupungua.
Mumbi wa Mbogo, runinga ya K24, kaunti ya Nakuru.